Ndugu zangu wana Mwanza, ninafahamu katika miaka ya nyuma tuliwahi kupata ajali ya meli katika ziwa Victoria. Baada ya kupata ajali, ilibidi tutafute mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi wa maeneo ya Kagera na Bukoba kwa ujumla kwa barabara za lami. Tumekamilisha barabara ya lami, na ndiyo maana ndizi za kutoka Karagwe na Bukoba zinakuja kwa barabara za lami. Nataka niwahakikishie ahadi ya kununua meli katika ziwa Victoria imeshatolewa na rais wa awamu ya 4. Mimi nikuja kutimiliza tu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu. Na bahati nzuri vyombo vya majini mimi nina uzoefu navyo, kwa sababu nilipokuwa waziri wa ujenzi tumetengeneza mavivuko mengi tu. Feri tumezitengeneza na tumezindua kila mahali. Ninyi wenyewe mna uhakika. Katika kipindi changu nikiwa waziri wa ujenzi, pamoja na kwamba nilikuwa natumwa na rais wangu, tumeweza kununua na kutengeneza vivuko zaidi ya 15 katika maziwa mbalimbali. Nataka niwahakikishie swala la kuwa na meli kubwa itakayokuwa inaoperate kutoka Mwanza kwenda Bukoba, kutoka Mwanza kwenda Musoma, hilo mniachie mimi. Nataka niwahakikishie nitakapoingia tu madarakani, na kwa vile maandalizi yote na process zote zinaendelea, tutanunua meli, na ikiwezekana hatutanunua meli moja, tutanunua meli mbili kubwa kwa ajili ya kuoperate katika ziwa hili. Mwanza oye! Mwanza oye! Lakini nataka niwahakikishie pia ndugu zangu wa Mwanza, kwa sababu sasa hivi hatua mbalimbali zimeshafanyika za kutengeneza madaraja mengi. Katika kipindi changu cha miaka 5, nataka tuanze mkakati wa kitu ambacho hakijawahi kutokea Mwanza. Tumekuwa tukizoea ukiwa unatoka Kigongo kwenda Busisi lazima upande feri, si ndio? Silikuwa lazima tupande feri. Nataka niwaahidi, na hili naliahidi hapa hapa, tunataka tuweke mpango wa kuhakikisha katika siku zijazo tutengeneze daraja la kutoka Kigongo hadi Busisi, daraja la kutoka Kigongo hadi Busisi, daraja la kutoka Kigongo hadi Busisi. Inawezekana nikizungumza hapa watu wataona kama muujiza. Nilizungumza hivyo hivyo miaka ya nyuma kwamba mtu atatoka Mtwara, Mwanza hadi Bukoba akipita kwenye barabara ya lami kwa teksi. Wengine wakasema hizi ni ndoto. Leo wanapita bila kugusa udongo kutoka Mtwara hadi Bukoba. Sasa leo natoa kingine kinachofanana na hicho katika awamu yangu ya 5, kama nitachaguliwa kuwa rais. Nataka tupange mikakati ya kutengeneza daraja la kutoka Kigongo hadi Busisi ili magari yawe yanapita juu na watu wengine wakafungie ndoa hata hapo hapo kwenye daraja wakisherehekea la. Nataka Mwanza iwe ya kwanza kupata daraja refu kuliko madaraja yote. Na mimi nawaambia ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwangu mimi ni kazi tu, na kazi ya usanifu na design ya daraja hiyo tutaianza mwaka huu, kwa sababu bahati nzuri hata kwenye budget ya Wizara ya Ujenzi nilichomeka mle ndani ndani kidogo, ili kusudi nitakapokuja mimi kuwa rais, kwa sababu ninajua mtanipa urais. Ati jamani, Mtachagua rais mwingine tofauti na mimi? Si mtanipa urais? Wangapi watanipa urais? Hebu wanyoshe kwanza. Hebu tupeperushe mikono hivi kwa nguvu nguvu. Urais oye! Hebu shangilia Mwanza. Piga miruzi. Piga mayowe. Piga mayowe. Unguruma sana. Hebu ruka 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 ruka. Hebu zungusha mikono kwa nguvu sana. Mwanza oye! Mwanza oye! Maendeleo oye! Nimeitoa hii ahadi hapa. Naomba mniamini. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Mwanza. Ninafahamu pamekuwa na kero nyingine ya wananchi, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukiuza nyanya zako ushuru, ukiuza tumiwa twako ushuru, una kagereji kako kakuchomelea ushuru, unauza tumitumba twako tutatu ushuru, una bodaboda yako kila siku ushuru, unauza mama ntilie ushuru, unauza tundizi twako ushuru, unauza chai yako ushuru, unakaa kinyozi chako unanyoa ushuru, unafanya sijui nini nini ushuru, ukigeuka kushoto ushuru, ukigeuka kulia ushuru, ukigeuka mbele ushuru, ukigeuka nyuma ushuru. Nataka haya maushuru ushuru. Nataka huyu mdudu anayeitwa ushuru ushuru. Nataka huyu ushuru ushuru nikamfunge moja kwa moja kama jina langu Magufuli linavyofunga. Haiwezekani nchi tajiri kama Tanzania ina maziwa zaidi ya 21, ina ng'ombe zaidi ya milioni 24, ina mbuzi zaidi ya milioni 16.5, ina kondoo zaidi ya milioni 7, mpaka mbwa ziko zaidi ya milioni 4.5, ina samaki, ina ardhi, ina wanyamapori. Wengine meno ya tembo yanashikwa tu yanapelekwa huko Ulaya. Ina samaki kwenye bahari kuu, wengine wanaibiwa tu na watu wa nje. Iendelee kutoza ushuru kwa watu wadogo wadogo. Watu wadogo wadogo, watu masikini hawa wanataka kufanya maisha yawe mazuri. Anapouza chai yake na mandazi, anataka na yeye apate pesa, labda akanunulia hata vidonge vya mtoto. Nataka niwaahidi ndugu zangu, na hili nalisema kwa dhati na kwa uchungu mzima. Ninalisema kwa dhati. Ninalisema kwa dhati. Naomba mnipe urais. Naomba mnipe urais. Naomba mnipe urais. Ili siku nikija hapa muje mnibane mseme Magufuli ulizungumza haya mbona yako. Muje mnisute. Na ninasema mbele yenu, jua linawaka na shahidi kabisa Mwenyezi Mungu yupo. Ninaomba mnipe urais nikayafute haya maushuru ushuru kwa watu wa chini. Na mkinipa urais muniletee wabunge wakina Mabula, anaitwa Angeline Mabula, mwingine anaitwa Stanislaus Mabula. Njoo hapa mmoja hapa. Unajua watu wa Mwanza pamoja na mimi tumeteseka siku nyingi. Unaweza ukakosea njia, unaweza ukakosea hata kuoa au kuolewa, baadaye ukaja ukatoa talaka.
Lakini ukikosea kuchagua, madhara yake ni miaka 5. Madhara yake ni miaka 5.